Hello.
Ni
Atawale, atawale, tumwachie
atawale,
Tumwachie Yesu atawale,
Yesu. Atawale, atawale,
atawale,
atawale.
atawale, tumwachie Yesu.
atawale, yeye atawale,
Eh,
Atawale.
Atawale.
acha yangu yame mwachie Yesu atawale,
Maisha yako yakikulemea, mwachie Yesu. Atawale, atawale,
atawale,
atawale, atawale tu,
atawale,
atawale,
mwachie
tumwachie Yesu.
mwachie Yesu atawa.
Yesu atawale.
Atawale.
Hallelujah,
Ah,
Hallelujah.
hallelujah.
Amen.
hallelujah.
The word of today comes from the book of Proverbs chapter
No.
Ah,
5.
Proverbs chapter.
Someone shout amen.
Amen.
hallelujah.
Amen.
Amen.
We are in the midst of the Holy Spirit.
Alafu jamaa wa Kibra.
You know, kwanza wale ushago, usishike keyboard, usishike hiyo
Shida inakwanga nini?
Manze, manze.
keyboard kama nimetoka.
Sharon, what's up, tribe mates? I go by the name Carl. Ati mnasema new year, new me. Wewe, uongo.
New year, new resolutions.
Hapana. New year, new me.
Ni uongo.
New year, new me.
Uongo. New year, the same you, the same things you did unless you change a thing.
New year, new me.
Welcome to episode 50 of Tribe 18 Podcast. Today, we are full house manze.
Nilisikia.
Tribe 18 yote iko hapa.
Ndani ya nyumba.
Yeah.
Ndani ya house, man.
What's up?
Full house. It's a full house episode, manze. We want to recapture the 50 episode we have done so far.
The capture, recapture method.
Bana, si rahisi kufika 50.
Manze,
The capture,
Yeah.
unakumbuka capture recapture method?
recapture method, right?
Capture,
Yeah.
Ilikuwanga bad.
recapture.
Nilikuwa attentive class, msinione hivyo.
Inaweza kuwa kwa miaka 4 hiyo ndo ulishika.
No, you're throwing shades, bro.
Oh my shit.
No, I
Bro,
No, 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 no.
you're throwing shades.
Headshot, headshot,
Like, yo.
Kabaya haki.
headshot.
What is binomial nomenclature?
Lakini hao ni weak bitches walifanya biology.
Nikabaya.
No. What is binomial nomenclature?
the naming of stuff using the
The double naming.
Double naming.
naming of stuff using
The double naming system.
Hey, anajua.
Anajua ako na idea by
Anajua.
What is chromatography?
the way.
chromatography.
Yeah.
The green pigment.
Shai, umomanje.
Yeah, anajua, anajua.
Siku
Umomanje. It's green pigment.
Ni green to do with photosynthesis,
Chrome.
Wait, chromatography.
ashajua. We tusikie,
it's it's
Bora iko na chrome mahali.
What is chromatography?
the chromatography is the greening in the greener.
No. Chromatography is the separation of colors.
Hapana.
I knew.
No, it's the naming of colors. Like, who does
Kwani
Ina make
that?
inafaa kuwa the color?
Ati green, greeners.
make sense. Ina make sense.
TV uko kwa exam room leo.
Nani green? Nani green?
Uzuri si kupick biology.
Chromatography is the naming of, is it naming or
Uzuri si
It's the double naming.
double? No, not double
no.
Hiyo ni binomial nomenclature.
naming. No, it's the naming.
Oh.
The binomial nomenclature is the double naming system of
Yeah.
Hamjui hiyo?
scientific names.
Hamjui hiyo?
We ujui no.
We mbona uonge?
Ah, mi sikufanya hizo.
Ati ya kitu najua ni osmosis.
Mi sikufanya biology.
Ulifanya? Chromatography si bio, ni chem.
Nilifanya physics.
Uski, bio hata mimi nilifanya fik.
Oh, ni chemistry.
Nini?
Kale
Chromatography is the separation of colors.
ile tunasema je ile ya dope sijui nini.
Ni separation ama ni naming of colors? Whatever, man.
Katafika hapo kwa kadot. Na katafika hapo saa ngapi hapo kadot?
Who cares? Who cares?
Wewe
Atumakiwi.
Takifika ama ilikuwa
nimeona mahali umeenda kwa chat.
Kwani na
Venye walikuwa wanaangalia ni machat.
zi kuna point
kuna point, kuna hiyo topic ilikuwa na kadot fulani sijui nini
Kwa bio kulikuwanga na kingdom.
Kenya ulikuwa.
substance X na nini,
ile ya kwanza impurities.
We, achana tutoke kwa
Impurities.
impurities ndio hiyo sasa.
chem turudi kwa bio.
Juvat
Kulikuwa na kingdom Animalia, kingdom Arthropoda, kingdom Fungi, kingdom
I love to see you guys struggle.
Animalia.
Kingdom and the
ni Animalia nimesema.
Yeah.
Oh, umesema?
Jaja.
Yeah.
Tuko kwa Animalia sisi.
Nimesema tena basi.
Kingdom Arthropoda nimesema, msiseme.
Insectid ama ilikuwanga?
Yeah.
Wewe tukuulize mambo za insect. Hizo ni zako na watu wenu kwa insect.
Guys, mnaona watu wako wanashikanisha vitu class.
Lakini unajua
Hatukufanya, hatukufanya.
Oh yeah.
kuna watu tulifanya.
Actually, I was so good in biology, I went back to teach it.
Si hatukufanya biology.
So when you are saying about nafurahia venye unawabu na unakuja kwangu, let's go.
Okay.
Like
Tell us the menstruation cycle.
Ati
Process. The menstruation cycle.
sasa mimi ni msichana.
Utuambie hizo hormones zote ziko kwa bio.
Kwani wait, ilikuwa inasomwa?
Kwanza ni form 4.
Kuna 4 hormones involved.
Kwani ilikuwa inasomwa na wasichana?
Sema hormones zote na useme hiyo process.
Hey, check it.
Kuna safe days.
Wala.
Homo.
Oh.
Achana na safe days. Achana.
I like it. No, I like the
Ama
I like where you are going.
kitu muhimu unafaa kuwa unajua.
Oh my goodness.
Safe days. Ni
Safe
Exactly.
hivyo.
days.
Na kuna ovulation.
Kutoka hapo
Kwa hiyo mambo yote
Na kuna
You guys, you know what?
unaniambia nikijua safe days niko
ovulation.
the rest of the cycle, the
sorted.
Safe days na ovulation hizo zingine
rest of the cycle ni yake. Ni zake.
Hapana, you guys
ni zake.
Najua the first 14 days ni safe days, then kuanzia the second 14 days ni ovulation.
are joking.
Sawa? So hapo inakuanga 28.
14 days ovulation. Oh, ni noma hiyo.
Kutoka hapo ni ngori ukimwaga ndani, unaelewa? So nikishajua hiyo mimi niko
On.
Lakini safe days sana.
Hiyo ni enough.
Oh my goodness.
I think
Mbona
So, liko tunataka uniambie the hormones za menstruation
we
Hizo hormones ni mingi, man.
cycle, the progesterone.
I have to go back
kuna
Ilikuwanga
revise.
cravings.
estrogen hormone, cravings ni hormone wewe.
ati craving.
Si ni home ama
Estrogen, kuna estrogen.
Kuna estrogen, kuna is it ilikuwa inaitwa proestrogen hormone.
Ai, juu wanaitisha cravings zenye wako nazo.
Prostage, hey my God, bio will kill me.
Proestrogen hiyo. God damn it.
Bio, imagine spellings tu hivi ukikosea, umekosa kila kitu.
Estrogen.
Even if you're writing an essay, spelling moja hivi kosea, essay yote hivyo umeuma nje.
Estrogen. Ushakosea the whole paragraph.
Mine is to echo what you have said.
Ai, bio.
That's why we did physics.
No, I did
Exactly, by the
You did bio?
bio by the way. My teacher was Mr.
Hata
Githinji. Hi Meru.
inakaa binomial nomenclature dem kufanya physics.
Meru wako ndo huyu.
Wanafaa wafanye tu biology.
Acha afanye tu hiyo.
Juu hapo ndipo kuna the cycle.
So dem akifanya physics ni brother.
Ah, si dem pekee mpaka dem na mcultures.
Binomial nomenclature.
Mcultures angefanya physics na ungeuma nje.
Mi singefanya. Uko very
Juu ni wale wa mauzi wana acting kama mama.
let me tell you one thing.
Anyway, high school was so traumatizing, right?
Very very.
Right?
But for some people like me, it was so like it was like a bridge on life, eh?
Hey.
Unaelewa? Ile like hii bridge usipopita, wewe utakuwa kwa kichaka, unaelewa?
Yeah.
It was like something like that.
Kwenyu si kichaka, kwenyu ni kukua gun.
Because me
So, endelea.
Me high school.
kwetu hata haikuwa kukua kichaka. Either kuwe good no, I'm speaking something she can relate.
Ni kukua. Aha.
In a place where we grew together.
Oh, I thought mshaimpiga geta.
No, we grew together in the same
Yeah, in the same area.
Area,
area.
Aha.
home girl.
She knows either goons,
Yeah.
Aha.
mjengo, ama kukaa
Aha.
Kuchoteana
bure,
Kibaru.
maji.
ama kuchoteana maji. Thank you.
Oh, oh man.
There was no any other economic activities going around that mnaweza enda kwa mining ama stuff.
Yeah. To be honest, I'm not lying.
It is glory.
Ukambani kubeba maji ni economic activity.
Hiyo ni economic activity.
It's an economic activity, yo.
Guy!
It's earning.
No, no, no.
You're getting money from kuchoteani watu maji.
Sivyo venye mnaiportray
Yeah.
Ah, ni hivyo hivyo
maji.
Ni hivyo.
ni hivyo.
Hakuna
Hiyo huwezi rembesha hiyo.
Na mtungi moja unalipwa 5 bob.
Five.
na hiyo ni economic
Maji Ukambani
Na hiyo ni
activity.
iko.
20 liters.
Uko Meru tunapanda jaba. That's what we call economic activity.
Yeah, exactly.
Uko
Kupanda jab huku kuchoteana watu
Tunapanda majani.
Ukambani,
maji ni economic
Majani
you know,
activity.
kahawa.
in Ukambani most households hazinanga maji, so zinaenda kuchota
by the way niliko
Actually juzi
maji place fulani.
So like huyo mtu mwenye anafanyia hiyo kazi mnamuitangaje? Si farmer, si like
see,
oh, waterman.
Tunamuita mchotearin maji.
waterman, waterman.
Waterman.
I don't think they have names, but mtu wa maji tulikuwa
They don't have names.
Chota.
Tunasema watu mse wa kuchota
tunaita mse wa maji.
Oh, mtu wa maji.
maji bas.
But mlikuanga na specific, ulikuwa unapata
Ulikuwa na favorite.
So,
ile plot fulani, ile plot ya kina Fei kuna favorite weupe, so anapendekana hiyo plot, huyo ndo anachotea hiyo plot yote.
Huyo ndo anachotea hiyo plot.
oh, mnakosana.
Ukijaribu kuingia hapo mnakosana, mnapigana.
Plot ingine iko na favorite mwingine, like it was like that. I don't
So,
Unaweza pata
know, sahi imechange kwa ile maji ya gava imekam nilieka, then kuna Mawasco, then kuna like kuna three sources of water.
oh, Mowasco. Oh, ni Mawasco huku.
Kuna borehole, kuna rainwater na kuna government water.
Yeah.
So maji Ukambani saa hii imekuwa like, I don't know if it's the town area, juu tuko karibu na town, but wenye wako huko deep siwezi waongelelea, but si wenye tuko karibu na town, maji saa hii si issue.
Ni town pekee tu, ni town pekee. Usikose hawana. Oh.
Si kaa kitambo.
Like mme-improve yani.
But when you wako huko huko, I won't lie.
In terms of maji saa hii hawezi kosa maji ya kufanya your all stuff,
Yeah.
Hii ni mba unaweza pata hadi
hawezi iko.
Yeah, unapata
kuna tribalism kwa biashara ya maji.
But to note, this is to note, conservation of water in Ukambani is a must. It's a must. Mimi at this age yenye niko nayo, niko na drum kubwa yenye iko hapo kubwa ya kuweka
Like when uko na drum
ulisikia
maji.
ya maji.
Wakamba,
Niko na
Hivyo ndivyo ukikuja kwa Wakikuyu tuko na drum ya pesa. We save. We don't save water.
ulisikia Wakamba wanaimbanga
I love that.
We save money.
haraka.
I love that, bro.
Guys,
But then unajua
We save money.
mlisikia Wakamba wanaimbanga haraka ndio harakisha wakachote maji.
akachote maji.
Maji.
Like, yo.
Na ni ukweli. But then hata watu wengi huku unapatanga like the couples mlipatana wapi place ya kuchota maji.
Stupid. Kuchotea maji.
Like hapo ndo story inaanza like ati, sinikukatie line.
Ah, bebe.
Ai, nyi
Atukiuliza mamako
Oh my goodness.
mna
walipatana kwa maji.
Place ya kuchota maji, I'm
exaggerate. It's
Zini kwa
telling you.
not like that. Nyi mna exaggerate. Let me talk. Let me talk now.
unaweza pata mamako alibebewa maji na babako.
Hapana. Hapana, hapana.
Wacha watuchongoe, si ni season ya maembe sahi.
Sasa wana haki ya Mungu, wewe
Akamshikia mimba.
Wanasema season ya maembe, mnasema Wakamba ni wachawi.
utakula maembe ya kwetu, wewe utakula maembe ya na kwetu.
Hatutaki
Wakamba hawana maji, si ndio? Tuone season ya maembe mtaomba nani maji?
Funny enough, kwa
Sishaisha.
Haijaisha, excuse me.
boma yetu sasa
Season ya maembe inaanzanga
Ishaisha.
specific, hatukuwa na maembe previous years.
December tu, tuko March.
This year nimepitia kwa miti za maembe nikashangaa zote.
Ziko. Like wow.
Asi.
Hivi Na hatuna maji. Just imagine hatuna maji.
Mnasema hatuna maji, mtati zote kwanza zimeiva.
Na maembe zimeshona hivi.
Yaani kwa 12 months mna enjoy kukua tu na 1 month.
Asubuhi before kukula breakfast nilikuwa nakula maembe nashika hivi maembe, oh, imeiva.
Yeah, mlisema Wakamba ni wachawi, very good.
Oh, hiyo ni ukiamka ukienda washroom.
Mlisema Wakamba wanaweka watu kwa chupa, very good.
Hiyo ndo kaida ya Wakamba.
Tuone mtapewa na nani maembe.
Mtajua wacha
Yaani mko excited juu ya maembe like.
Joma
mimi atuwape venye mnakuanga excited na
Maembe. Maembe.
na
jaba
I guess maembe ndo ange ina identify
tunakunywanga passion juice daily.
Kitu kwetu hata haina season,
Wakamba.
Haina
like maembe iko tu kila time. Wezi na soko ukose maembe manze.
kwetu it's all day.
Eh.
kwenda
Na
Iko all season.
soko, kwenda soko.
wanapata zile si tamu.
Na hizo za soko zimetolewa wapi?
Eh.
Makueni, Ukambani.
Ukambani. Zimetoka huku.
Wacheni niwaambie, mkitaka kujua maembe ile tamu ukienda kuchagua, chagua ile maembe hizi kubwa zinaitangwa apple, maembe za apple.
Hapo ndo
Kuna venye zinakanga ziko na inaitangwa kikaa, inaitangwa je kwa
Yellow yellow. Mwah, ndio nimekuwa nikikula.
Kika.
Kiswahili?
Oh, yeah, it's that.
Hiyo kitu, unaona hiyo
Kika.
Naelewa but hawaelewi.
kitu yenye inakaa kikaa.
Kika,
Kika is sort
My
si kika.
of starchy-ish.
friend, chagua kitu inakaa kikaa. Utakula maembe usikie vizuri.
It's giving ugali vibe. It's
Kwetu,
Okay,
kushibisharin stuff.
kwetu.
let me explain what kikaa is.
Yes, kika.
So kwetu, kwetu.
Kikaa ni ile, unaona ukikosa kuoga ile kitu inajiform.
Bas.
Hiyo kitu yenye
Oh, I thought ni broti maguta maguta.
Unaona
Ah.
hiyo kitu yenye inajiform.
yenye ukifanya hivi ya black inatoka.
Hiyo ndio iko kwa
Yekore.
Sasa kwa maembe
maembe.
Ai, mnaangalia gikore kwa
hiyo
Hiyo ndio maembe tamu sasa.
maembe.
ikiwa kwa maembe,
Mnaangalia gikore kwa maembe.
Hiyo ndio maembe best.
oh.
You guys ni weird.
Kumaanisha ndo imeivaiva.
Uende
Ni mbaya, ni
Si mambo nini ya
uoshe vizuri.
weird.
kuiva, hiyo ndio maembe tamu.
God, unakula hata skin, unakula yote, skin yote.
Utakula ukuwe like what?
Si unasikia?
Hata kama uko na uwezo wa kumeza hiyo maganda, meza.
Meza.
Kwetu hatunanga maembe lakini hatukulangi skin.
Hata seed. Hata seed.
Kwetu hatunanga, like,
Hatukulangi, tuna peel.
Unajua
hatukulangi skin, we
Huku
kwanza skin
peel.
unakula zote.
ndio the most nutritious thing hapo kwa hiyo maembe.
Yeah, yep.
Nimeweza kujitetea.
Ni the same thing
Unaweza pata watu wacha
Hey, your biology is so good.
na apple. Kukula apple skins ndio the most nutritious kuliko
Oh, okay.
I love it.
the
I feel
Tusiingie kwa skin sana.
nini ya ndani.
challenged.
Kidogo niseme unajitetea kama street kid.
Si skin to skin, relax. Si skin to skin, relax.
Ati unajitetea.
Kill that motherfucker.
Sawa.
Anyway, fam, before we go on, manse, we have introduced our first merchandise, manse.
Yeah.
New Year, new resolutions. Mnasemanga hivyo, si ndio? Kabisa. So this is Tribe 18 merchandise shirts are on.
Mtu nzuri yake.
Yeah.
We have sweatshirts, we have hoodies, we have shirts, sweatpants, pia capes.
Caps.
Yani kila kitu unahitaji, branded Tribe 18 ziko.
Na sweatpants watu.
Water bottles.
Place your orders at any social media account ya Tribe 18, TikTok,
Bags. Na mtatafuta.
Kwa nini hujaambia watu wanataka sweatpants?
YouTube pia unaweza ingia, IG.
Logo iko kwa haga.
Logo iko kwa haga ukitaka sweatpants.
Kwa haga na nyuma. Unajua na nyuma ndo wanaangalianga sana.
Oh, you guys.
So hapo ndipo tunaweka logo.
Na wenye hawana aga.
Wenye hawana hizo ni za
Hizi ni za madem kwa wingi, but maboy pia
Na mademo wenye hawana
madem.
ukichukua
aga.
Hatuuziwe wenye hana mafurumbani.
uko na haga.
Kuna mademo hawana aga, so mtaangalia.
Uko na haga.
Saizi inawekwa.
I don't know, I'm not sure.
Uko fiti.
Saizi inawekwa. Sasa kukosa haga ni
PV
Ni wewe
kujilaumu.
amedisplay.
kujitakia.
PV, can you show them the other name from the other side?
Ati saizi naye kwa BBL.
So when you order, you get a printed t-shirt or anything, hoodie.
Tunakuandikia. Bidhe waambie iandikwe hivi, inaandikwa jina yake manze.
Unaandikiwa jina yako, inaandikwa jina yako. This is
Anaweza kuandikiwa
Bana.
for Pinto, Mwalimu
unaandikiwa Pinto.
Alafu utapata iko na signature
Pinto ni venye hajavaa.
Na yangu ndo
hapa.
Yangu imeandikwa
tu mpya.
And the quality is so good,
Mwongeli.
Exactly.
man. Quality is top, top.
Like yao.
I can tell you I'm feeling
This is the best fabric I think.
Ni quality rahisi kufua.
masculine and stuff.
I know you guys mnaogopanga vitu white kufua, but it's a nice quality ya kufua.
Yep. Yeah. This is the best. No, all colors, all colors, literally.
Lakini
Yeah.
All colors.
watu wako na mabibi ni kazi rahisi kwa
All
Yeah, ni rahisi sana.
bibi.
colors ziko available.
Ufai kufai, unafaa ufanye upake uchafu kabisa ndo bibi afue.
Atafua.
Uzuri mabibi nimewambia ni rahisi kufua. The quality is way too easy to fua.
It's too easy.
Ushaambiwa na one of your own.
It's way too easy to wash.
Though ana bwana though, but ashawaambia anyways.
Yeah. Oh my goodness.
Bwana Yesu.
Niko na Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Wait, kwani mnanicategorize wapi?
Oh, Bwana Yesu, wewe akona Bwana Yesu.
Niko na Bwana Yesu alinikufia, so mtu mwingine angenikufia eh.
Na si ulimwambia anakaa Yesu.
Alafu nakaa Yesu.
Oh.
Oh,
Your type.
So guys, reach out to any of our social
so no one nakaa Yesu.
Your type.
medias, sindio? Pale Instagram, pale TikTok, X, also on Facebook. Reach out at any social media account.
Exactly.
DM with your order. We will deliver in 7 working days. No, it's 7 week days.
Bana, yani,
In 7 days utakuwa umepata your shirts. Mahali popote huko Kenya, you are good to go. But when you mko around Macha,
Hata majuu.
bana, na ukitaka
Nairobi, it's so fast to transact with you guys. So We order, we will deliver.
Na ukitaka mtu wa kudeliver, one of the few tuko hapa.
Prices and stuff ziko on the
Itakufikia.
Apart from baby girl.
description, you'll see it. So see you purchasing the merch as you continue to support the podcast as we move on. This is new year, new things, manze.
Pia we ung'are pia.
Tunawabamba pia.
Pia ung'are manze.
Pia we ng'ara, ka fiti, eh?
Kaa fiti, look good.
Cat Tribe 18, like yo.
Ka manze nakwambia na feel fiti. God damn it.
Mbaya.
Wewe unaona, muongelie bi waambie unakaa God damn it.
I'm telling you, I'm looking fantabulous.
Alo,
Fantabulous.
Na in case upurchase utake akuletee ka delivery.
alo. Anaweza kuletea.
No, mimi unataka nikuletee ka delivery.
You just ask. Unauliza tunamleta.
You guys know hizo scenes za delivery za wanawake.
Atakuletea pahali ulipo.
No, me, I'm not delivering.
Not delivery. Sawa, mwenye atantaa
No, my
Deliver maybe kunikujia.
delivery I'll come.
gentleman here will deliver, but not me.
She will be an escort.
Watakutaka wote, unajua hivyo.
Yeah.
So
You are the
So I'm trying to avoid, right?
Wataitisha full package.
So guys, you'll see now abruptly on and off the pod mara mob.
zinakuja kaa full package.
Si ndio?
Ati full package, yo, me, I'm not delivering.
Hadi kwa maombi.
Mtu anataka shati saa 8 usiku, nitadeliver aje?
Mpaka mtu akufua.
Eh?
Like, who does that?
Saa 8 usiku.
Yeah, kuna watu wangu wanaorder hizo masaa.
Si una deliver. Kwani unajua by the way mkianza hiyo process mi
Kwani saa 8 ni mbaya?
No, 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 no.
nitakuja na jina ya mtu mwingine, niitishe na email ya mtu mwingine, kila kitu itakuwa mtu mwingine. Na you have to deliver. Na si mnasema Fei ndo ana deliver.
No, guys.
Na
By the way, ukitaka Fei ya deliver, you just talk to
Girl
naitisha masaa
us.
child si mambo.
mbaya. Mi niko uko available at what?
Ataleta.
Mi niko available 11.
Akishafika unaanza kumwambia, na hii place
No, let me tell you
Actually
haikuangi safe by the way.
guys.
nitapeana masaa tu mzuri yenye naweza nitapeana 8
Ati akifika ananiambia,
Hii place haikuangi safe.
PM, 8 PM, alafu akifika namwambia can I get you a drink?
ati mtu akifika ananiambia hii place haikuangi safe.
Oh my.
Haikuangi safe.
Alalo uende
By the way.
Lala.
asubuhi.
Lala
It's
I don't want.
tu amkie.
just 4 hours uende nyumbani.
Najua we need you tomorrow. Nataka zingine kesho
Si ni 4
I don't want.
nakuhitaji.
hours uende nyumbani.
I don't want.
You know, I don't want you to feel insecure.
Mbaya. By the way.
Uh-uh, no.
So I don't want you to be eaten outside there.
No, you guys know. You
But kama
Niko hapa.
know what happens after that, right?
unitrust, we lala kwa bed, mimi nitakaa tu on.
No, I don't want.
Ati kama ni trust unaweza kaa
Ati unalala kwa coach. Ukilala kwa coach unakuja kusumbuliwa bado hapo.
Nasikia tu nimekelewa mkono.
No. No way. I don't want.
Ati usikii mbusi ukam kwa bed.
Mimi, I'm not doing delivery. Mi si Glovo, by the way.
Ni mbaya.
Me, I'm not Glovo. Kama unataka, if you want me to deliver, let it be daytime.
Umejiongelelea sana.
And I'm delivering it in public.
Oh, from 8 to 6. From 8 to like
And I'm
Oh, hata kwa
10.
doing
4.
public unaweza katiwa.
it.
Ai.
Kukatiwa ina shida. Bora hujaniambia niingie ndani, ni usi safe.
Niwe kujitakia.
Okay, tupatane Hilton Hotel. Pale hivyo ndo unaniletea sawa?
Z.
Hakuna shida. I know.
Hilton Hotel. Sikiza.
Hilton Hotel nakuletea hapo reception. You'll come and pick your stuff hapo reception.
Hilton. Unasikiza hotel room
No, I want my
No,
number.
belongings.
I'll give out your stuffs. Hey, my lord.
Details.
I'll give out your stuffs with your names on it.
My lord, my lord.
So the receptionist atakupea na jina yako, everything you needed itakuwa hapo.
Sina, sipi nataka kufit uone, ndo ukienda huko unajua iko.
Mbona mi nione?
Review.
Mbona mi nione?
Juu sina mtu wa kuniambia inakaa aje.
Bana, pea Tribe Mates review,
Juu sina mtu wa
No, you guys, me,
manze.
kuniambia inakaa aje.
Sina mtu wa kuniambia, ndo nataka nifit
I'm not doing. Okay, za
No.
alafu niambie.
your story, za your story.
Faye, you are doing it.
Your story, I'm not doing delivery. Just you guys, 2020, it's
Ni mbaya.
Tumechoma until amesema afanye.
2026.
Hebu mconvince afanye deliveries.
Ain't doing delivery. Sifanyi.
Guys, atafanya.
Ati anafanya on special orders.
Na hakuna kitu mtanifanyia.
Anything for money, atafanya.
Na hakuna mali mtanipeleka, by the way.
Anafanya on special orders.
Kuna special orders, umesikia?
Maybe za watu special, maybe za watu inability, enable.
Three, Trimates wanakuanga special. Trimates are special to us.
Tribe wote, we treat every tribe special.
Maybe za watu wako na disability inaweza waletea hadi kwao.
So
He, he, he.
Lakini mtu ako na ability, no, leave me alone.
mimi niko na shida ya premature ejaculation, so hiyo si ni disability.
Disability is not inability.
Unanyonga sana. Acha kunyonga.
Hiyo ndio utafute Pastor Ng'ang'a.
Wewe unanyonga sana, acha kunyonga.
Ati niache
Nika special.
Ati tuangalie ziwembe ya light.
Yeah.
Nika special.
Tuone
Na nikabaya haki.
Kabaya.
Na nikama niache kunyonga.
Achana na hiyo mchezo. Na nikabaya.
But pia mimi nakuwa na disability like macho.
Yeah.
macho.
Haya, macho ina shida.
Hata huyo ako na disability.
Naweza kushika hivi kama Jesus venye alishika blind Bartimaeus.
Uanze kuona.
Nianze kuona.
Nikwambia let you uone, nikwambie uone na uone.
Let him see.
Alafu nione bado niko hivi na bado sioni unanipenda.
Oh.
Ni mbaya.
Yo, mapenzi imetoka wapi hapa?
Mwalimu, top.
Like, mbona usione na
Top.
Zeta.
kupenda? Kwani uoni actions?
Top. Top, top.
Macho haioni.
Auoni actions?
Macho yoni.
Auoni actions?
Macho haioni.
Aioni?
Si ndizo actions za kuniletea je, za
Oh my goodness.
Macho yoni.
So ni actions za kudeliver ndo zinakufanya uone.
kuniletea match. Hizo. Alafu nakupanda.
Oh my goodness.
Yeah.
Eh?
Kupanda nini?
Stairs ukikuja kwangu. Oh, kwangu nakuwa na stairs. You need to climb
Oh, si kitanda.
Ni floor number
stairs.
Yeah, lazima upande.
3, manze.
You need to climb stairs.
Kwa huu ni floor 3 number 13.
Si, hakuna, is it escalator ama elevator? Hakuna elevator?
Ni elevator.
Hakunanga hizo mavitu huku.
Ah, kwetu bado hajaeka.
Oh, escalator ni zile zinakuanga kwa mall. Oh my goodness, my lord.
Zile za kupanda stairs.
Elevate.
Oh my escalator na elevator by the way, zina sound same.
Usikii watu wote hata hatujuangi inaitwa aje.
Zina sound same like yo.
Usikii hata hatujuangi inaitwa aje.
Lakini surely zinaingiana aje?
Like yo, mi si waocha lakini
Ati zinaingiana aje?
Lakini
escalator ni ya mall, elevator ni
Lakini mbona unakataa wewe si waocha mbio hivyo?
escalator, elevate, like
no. Me, I'm born and raised in Machakos. Nimezaliwa hapa Muthini Estate. Unasikia estate, the word estate.
Ati you can take the girl from the village, but
Oh my goodness.
but you cannot the village from the girl.
you can't even take the village from.
Nimezaliwa Muthini Estate. Nimezaliwa Muthini Estate.
Iza, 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 iza.
Ah, bro, stop it, man.
Anyways,
Ah, yeah, ja. Anyway, guys, this episode is actually dedicated to us, for us.
Episode 15 it.
You know, we have done it. We have come such a long mile.
No.
50 episodes in it.
The episode is dead.
Yeah, it's been quite a journey.
50 episodes in
The episode is dead.
Yeah.
it.
Manze, tunge cheers.
Cheers, man. Cheers. Cheers to it.
Bana.
Hata kama uko na kamaji. Cheers.
Cheers, manze, cheers.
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 Hii tuna dedicate kwa
To many more.
50
us.
We hii thermos yako.
episodes.
Ulisema hiyo thermos yako.
Bethe, tuna dedicate kwa us.
Ulisema hii thermos yako ina cheers.
Ukiita chupa yangu vamos tena tutakosana.
Oh, ah, we, anakuanga ameweka ginger hapo, anakuanga na shida ya sauti.
Sawa, I give up. Oh, okay. You do sing.
Ni matunda, yani ni matunda, ni matunda.
You do sing, right?
Huyu ni singer. Is our
Oh, so use ginger, honey and
Kwa bafu, kwa bafu.
Ni mnisa.
lemon.
Oh, honey and lemon.
Yeah, si ginger pekee.
to soften your nini.
You see ginger?
Ana
Ukitumia ginger pekee ita.
No, ameweka honey juu
unajua? Si
No.
pia hujaget hiyo. Pia unajua where you are is honey, manze.
honey, yeah.
Oh my God.
So
Alafu honey
I'm sipping to that.
when added to the equation,
siku hizi hata nasikia
Pia anakuanga rapa.
manze, ayo.
wanatumia honey kwa vitu zingine.
Na hii ni maji.
Si kwa hizi vitu, hapana, zinatumiwa kwa vitu zingine.
Noma.
Haifai kutumiwa kwa vitu za kuweka sijui koo, hapana.
Yeah, you should take a lot of water, hydrate.
It should make you feel good.
But ebu by the way tujue, unajua tujui, actually mi nimesema ni ginger juu unajua ni ile ginger ingine.
Hebu imba tusikie venye unaimbanga. Hebu nipige na mavocals. You guys, si
Si ni ginger.
Mjinja bedhe.
mmeniambia naimbanga, like hebu niimbe
Ile ginger ingine.
Kwa
nisikie
Niliona Alaisi
zi
vocal range yako iko
anatumia.
ina
Kuna point kusikia akiwa bafu.
wapi. Oh, ukiwa bafu.
kwa bafu. Niko kwa bafu.
Oh, okay.
That's where my talent comes in, kicks in.
See you just assume uko kwa bafu like right now.
Oh, maji
Bas.
Assume.
ikimwagika kwa shower, I can assume that. But
Okay, assume. Shh.
next unaona ukikuja kwangu. I'll show that.
Bas.
I'll show you that.
Alafu mkwe mawasha mbili tatu.
I'll show you that. Ay, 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 ay.
Oh my goodness.
God damn it.
Utakuwa unasikia yani,
Light, anasema light.
Live.
utakuwa
I'm not
Light.
unasikia yani.
coming.
Hautakagi kutoka kwa hiyo
Hapana.
Guys, let me tell you something.
keja.
I'm not coming.
But the
Wait, no.
Si lazima ukam.
oh COM.
Najua, ndo muhimu, ndo.
Sikuji. Sikuji. Acha niseme kwa Kiswahili ndo muelewe. Sikuji.
Let me sit.
She's coming.
No, sikuji.
She's definitely coming.
Yeah, she will.
Oh my goodness, you guys.
On the pod, she's definitely coming.
I think that's the point to everyone coming.
Yeah. You have to release.
The coming yenye namaanisha ni COMING.
That's the goal.
Oh, sina
Amen.
Yeah.
sia tumaanishi hiyo.
Yeah.
Simaanishi CUM.
Kumbe unaijua?
Hiyo ni gani?
No, but what are you guys talking about?
Hebu talk to us about it.
What's that?
Ebu hiyo ni nini kwanza?
What happens?
Like what that?
I don't know what's that.
Come comes.
Oh, okay.
Maybe you tell me.
No, I don't know.
Maybe you educate me about that.
Unajua by the way hata nini hivi hakuwa anajua ile matunda.
I think
Alikuwa anajua ile matunda ni gani, but akajifanya ajui.
Eve alikuwa anajua, aliambiwa forbidden fruit.
Ajui.
Akajifanya ajui ni gani hiyo matunda.
Aliambiwa sishike that.
So ikabidi aende kwanza atry hiyo matunda ndo ajue.
Bana. We
We are
Guys,
hata unape
talking about Faith Mwongeli here.
mnajua hiyo matunda ndio mnaitanga sisi yenye tuko nayo forbidden fruit.
ate?
So you are the
The way
hiyo si forbidden.
forbidden fruit.
you guys have this Adam apple.
Hiyo si forbidden.
You see, mlikula ikakataa, mkakataa kumeza.
Yet we ilikataa kushuka
Ikastuck hapo.
Sasa ina ikaenda wapi?
manze.
Ikastick hapo. So yetu mnaitanga hii forbidden fruit, like you guys
Oh.
Enye, we no,
okay?
So yetu ni
that should not be forbidden.
Yetu ilikatalia
Adam's
Adam's
hapo hivi. Adam's apple.
apple iliko.
apple na kuna forbidden fruit.
Alafu kuna forbidden fruit.
Zina apply hadi wa leo.
So forbidden fruit, Adam's apple. Ah, chonjo. Good, good.
Sino maana Adam's apple inakanga ikitafuta forbidden.
Umejifunza. Fruit.
Saa zote inatafuta tu saa zote.
Ah! Oh my goodness, mambo ya CJ.
Ulipotelea wapi wewe?
Hello.
Getting hotter. Anyways.
So guys, we want to dive into what we have achieved in the 50 episode we have done. And let's see, the best podcast ever yenye wewe ushaifanya so far ni gani? PV?
Wa tumeanza kwangu.
This bad discrimination.
We always start from the right, tunakuja to the left.
Tunaanza kwa Meru.
Tunakujanga hivyo.
Tunaanza kwa Meru.
Acha tusikie PV.
Wameru oye.
His best episode ilikuwa gani?
22, I think episode 21. Episode 21 ndo tulificha, I think, Alfani.
Featuring? Oh.
That was ever our first episode to have a guest on set.
Nice. Oh, that's a good one. That literally, let me say something about that episode. That episode like was a stepping stone. It was like, you guys, you are sleeping. Wake up. The episode was like, you guys, mi nawatambua, lakini nyi hamjitambui.
Nyi hamjitambui. Nyi mna mi nawaeka hapa, nyi mnajieka hapa.
It was like that kind of episode yenye you guys should step up.
Nyinyi ni mastar.
You got this. You have already monitored everything.
Yeah.
You have structured this thing to the level best you can.
So do
Mm-hmm.
So guys, just do your shit.
it.
That was an episode that I will never forget.
Oh, so
What's 21?
PV manze.
it kind of gave you an encouragement,
21.
PV manze.
like
Sure.
Episode 21.
Yeah, it was a momentum setter.
to work harder.
It set a momentum because that episode, I'll say genuinely, the person we were shooting, Alfani alikujanga na equipment zake on our episode, and that was like, you guys should, this is what I got, and you see this is what should be done, so you guys should.
Mm. Yo, this is what you should be doing, right?
Yeah, and right now we are here, we have done that, and I appreciate that, manze.
No, I love the fact that aliwa
7 months
I
challenge.
later.
appreciate that, manze.
I love the fact that aliwa challenge because you guys you moved out, you got out from your comfort zone at least, mkafanya
Yeah. Big up mana director pale hivyo kwa background. Yeah.
Ah, lakini bado tuko comfort.
vitu way much better, right? No, you guys, you're not in your comfort zone.
Tuko kwa comfort zone yetu.
Nimewatch. No, nimeona bado mkianza. You guys hamkuwa hivi mkianza till now.
Sahi tunafanya mambo freestyle. Unaona venye tuko free?
You are way much better. You are way much better, yeah.
But tuko free, we are on our comfort zone. Bado we are like tunafanya vitu.
So bado mko kwa comfort zone. Na niko hapa nawatetea.
Bado tuko kwa comfort zone.
Oh, I take back my words.
Lakini inalingana comfort yako iko at which level.
But you are somewhere.
Level, levels.
Unaweza kuwa uko comfort at 90%.
There's levels in this shirt.
Oh, so ni levels mna
It's about
Levels, my guy.
initiate.
levels. It's about levels.
Okay.
Sasa nyinyi mnakuwa comfort mkitoa like
Yeah, mkitoa
No.
remix hizo nini.
ngoma mnaingianga kwa comfort zone.
No, let me tell you something. In the music industry, kuna watu wanga wanakuonyesha yani you're doing nothing.
Nothing. Zero work.
You are doing nothing. You have to work harder to be where this other guy is.
Hiyo ni poa manze, hiyo ni poa.
Si hivyo ndivyo mnatuambianga tu hada.
Na hivyo ndo unatokanga kwa comfort zone. Mtu kama mimi, I won't lie to you. Mimi nikianza kuimba, mimi mambo na riffs na runs, they were not my thing. I used to say riffs and runs are way too much hard for me to do. But let me tell you something, I came to notice it's easy. It's all about practice.
Yep.
It's all about practice, consistency.
You have to practice so hard. In front of our mirror. Kama ni mimi tu peke yangu.
Consistency. Yeah, you have to practice. It's the same way na hii kupeana public speech, watu wenye si you see like me, mimi nakwanga way much, way, way much nini, nakwanga muoga, I'm way too shy ikifika kwa mambo ya kuongea mbele ya watu.
You have to do it.
Natetemekanga, but it's different nikiimba mbele ya watu.
Lakini huko kwingine si shy.
Usikuwe fala.
Mkipatana kwa si shy, huko kwingine anaikujia direct.
Unaona kuongea mbele ya watu plus formal.
Najua dawa yake, najua dawa yake mkitaka aongee sasa asitetemeke.
Kuongea mbele ya watu, my God, wanga na freeze. But I came, that is one of my resolutions this year, that I have to practice kuongea mbele ya watu.
You have to unfreeze.
Nafaa kujua this is what I need to do in order kuongea mbele ya watu.
But you are talking in front of people right now.
Yeah, right now.
Umeambiwa na director that's your camera.
Big cameras manze, big cameras.
Right now, and I'm happy about what I'm doing, because at least naweza sema this is a milestone.
Yeah. You see? Yep.
At least I've done something.
Visa meter
Top top.
Yo, nilikuwa natetemeka before we started this podcast.
We. Bado tunafaa kuwa na finya hapa hiyo stuff.
I was like,
Ti, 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 ti.
Man, yani
manze, mimi naongea mbele ya watu niseme nini?
Tribemates, I promise you in the next few episodes nitakuwa na wafinyia
tuko date
6.
hiyo.
Tuko 6.
na yeye usha achieve nini zako za hii mwaka
Sound effects lazima.
Manze, ni God manze.
manze, na tuko date 6 manze.
Top top.
Acha achieve na date 6.
Nimebakisha driving.
Enye ni mbaya enye.
Nataka kuja kudrive this year.
Hatuwezi fanana guys. Yani
Levels, levels,
Levels.
hatuwezi fanana.
levels.
Kudrive ama kudrive watu crazy.
Gym nimeanza home. Msijali about end year. End year nitakuwa nisha achieve kenye nilikuwa nataka.
So about actually you have spoken something yenye imetrigger my mind because I had thought about it for a while.
Hallelujah.
So this thing about making New Year resolutions and like you are like rebranding yourself or making yourself look like new.
Yeah. Yeah.
What's your take on that?
My take on that, if you start another year without making these resolutions, your year will be empty. Like mwaka itaisha ukiwa the same person, the old you.
Lakini nafikirianga kuna wase huanza hivyo tu like hawananga plan, wao huanzisha tu mwaka.
No, you should have a plan. In this life, you should have a plan in everything that you do.
In your education you should have a plan.
Have a plan. Thank you.
Unajuanga vizuri ukisomea exam unafaa
Now what you're doing.
Kweli, kweli.
kusomea nini. Unakuwa na plan, unasoma this and this and this. Si kila kitu unasoma. You should have a plan.
Azi, songesha kitu wewe, songesha.
Otherwise, without a plan, hadi
But
You're planning to fail.
akishuali utolewa na nani bila plan?
let me say this, eh?
Guys, utolewa na nani bila plan?
Utolewa na nani bila plan? Wanaume huku nje wanatafuta watu
Let me say,
Hebu put me in your plan.
wanaweza kupea ideas akili yako ikifika mwisho.
okay,
Wow.
Utolewa na nani bila plan?
I'll agree to disagree.
Ha, okay.
So my opinion on that is like, manze, we are living, like, let's take a fucking good example of our fucking self. Sisi wenye tuko hapa tu. We have living a day as it is. Some of us are employed, some of us are not.
Yeah.
Some of us are doing their thing apart from what the employment stuff is. We are doing podding. Mwalimu is employed. I'm doing podding. I have something apart from.
I'm doing podding. I'm not employed.
Yeah, you are an artist and you have school to attend to. He's doing podding. He has on his own thing doing. He's a businessman.
Yeah.
He does a lot of stuff.
Oh, so all you guys here are employed and having business activities
We are
Like kila mtu
that are running.
no, we are
ako na kitu yake
So ni
unemployed.
anaendeleza.
We are unemployed.
mimi hapa students.
Wewe uko na mambo yako
Like, si
Oh my Lord.
unaendeleza.
unaimba. I mean,
Here?
Unaendeleza mambo yako. That's what
nini ingine?
There's a difference
I'm trying to mean.
No,
So my
between being
nataka pesa.
point, and yeah, kuna difference.
unemployed na kufanya kitu ingine extra.
Thank you, PV.
Oh, yeah.
So my point is, as much as you are looking at the bigger picture of about making your life structured, unajua kesho nitaamka, kesho nitafanya hivi na hivi, kesho, like for today I knew nikiamka saa 2, I'll have to be ready by 9 because by 11 I have to be at a place that I'm needed to do
Yeah.
Exactly.
podcasting. And I need this and there's the deeper details and stuff, you know?
Yeah. And that's why you need to have a resolution and a plan.
Yeah, I'm coming to that.
Yeah.
But
But apart from that, that is hobby. That's my hobby. Like, I'm excited to wake up to do podcast.
to make resolutions or how much?
To do podcasting, no.
Oh, to do podcast. I thought it's to make resolutions.
But to do resolution, fuck that shit. I'm like, most of us, which many will disagree, are living a day as it comes.
As kesho ikuje, kesho kutwa ikuje.
As it is. Mimi, ukiniuliza kesho nitakuwa nafanya nini, I know tomorrow is my re-energized day, chill day, edit day.
Sijui.
Yani, you are all indoors day. Enjoy indoors things that you enjoy. That's another topic. Unaona, indoor stuff that I'll do, cook, whatever I'll do,
Yeah. Yeah.
Some planning.
get eye or edit. Like, you have those structures thing that you have to do daily for your life to make sense. So planning is the bigger picture. Like, unajua nataka kukua hii, but the smaller finer details are not set there for you.
Yeah.
You have to set them for
Mm.
You have to.
yourself. And to work upon it, lazima set each day.
Yeah.
A tone for each day.
You need
Each fucking day.
to have discipline.
Kwani nafikiria wengine wetu
A tone for each day.
For serious, eh?
tuna so.
So the bigger picture and my point ni, we kama unajua kitu unapursue, si lazima ujue what's definitely next.
Discipline matters.
After this, what I will do.
In a line.
Stop stressing too much. Let it flow. You have done this one, let the next one. Borake, you have done your statistics. You have done your follow-up. You have invited that next. I'm talking now about the pod. Borake, have invited that next guest. I've structured for the other podcast, the 52nd podcast, the 51 and 52 podcast.
Mm. Mm-hmm.
I know how that is. Like, I've invited guests and I've prepared the topics for the second podcast. No, I know that is cool. After that, adios, tutaonana hiyo ingine tutaplan. Unaelewa? Like, you live each day as it comes. You have not yet prepared it as a whole. Wewe unaishi maisha venye iko.
You see?
And that gives you the relevance of avoiding pressure, avoiding the strictness of life, but you have a discipline that's subtle in you.
Yeah. Yeah.
You are disciplined, but it's subtle.
No, the discipline is what I'm talking about now.
It's subtle. It's not evident that, hey, check yule msee venye ako disciplined. It's subtle in you. It's in you. I know, nikitoka hapa, what I'll do, but it's not on the bigger picture.
Yeah.
You know, it's subtle discipline.
Yeah.
That's what I'm talking about, subtle discipline. You have to make it about you before making it about other people.
Others, yeah.
I'm doing this for me. I'm doing podcasting because I love podcasting.
Mm, yeah.
Exactly.
Unaelewa?
Yeah.
So today nimekuja hapa juu na enjoy hii mambo, na after all, whatever you gain or whatever you learn from this shit will build you in so many fucking ways.
No, I'm doing podcasting juu mliniita.
And that's how I love to live my life.
Pinto lives his life different. You live your life different.
Yeah.
PV lives his life. It makes sense to you whole. And my life makes sense to me.
We una build, mi napaka rangi.
Unaelewa? Unaona?
Yeah.
Hatuwezi
And that's
Tunapatana pahali hatuwezi.
fanana. Hatuwezi fanana.
how PV gets into my schedule, Mwalimu gets into my schedule, and we get into my, and we do such a thing and we enjoy it.
Exactly.
Si umeenjoy?
Yeah.
Una enjoy actually.
Yeah.
I want you in my schedule.
Top top.
Yeah.
Manze hata
'Cause yo,
Eyo.
umepata sijui ni bestie bestie chubui ama ni boyfriend.
me, I think I'm ready. I think I'm ready to do public speech, right?
We ni?
You guys,
Hebu mumwambie
You doing good.
invite me nikuje nifanye public speech.
top top.
I think I'm ready.
And I like it like that. Ama what's your take?
Yeah, ni ukweli, but hata for me, mi ona like okay, as much as tunafaa kuwa na plan, unafaa kuacha room.
Sini
Yeah, wacha life iflow.
for adjustment. Watch a life flow.
Si
Flow, wacha life iflow.
Thank you.
mwache tu mwaka ianze mflow tu na mwaka.
Si ndio?
Si mwaka iflow
Those
You see
tu.
strict rules za kwenda gym ati naingia gym.
You don't have to do everything.
last
Plan those shit, but make sure umeplan si sababu ya pressure ama venye watu wengi wanafanya.
year. Unaona last year?
Aha.
Wait, wase who plans your pressure?
Last year was like, you see this last year I'm not, I was like, this year I'm not planning about anything.
Just doing freelance and
I'll just go with the flow. And trust you me, sikuwa na pressure kwa sababu nilikuwa na ile mentality ya nikianza kuplan vitu, I'll be planning like I need to be to school, I need to be to school, I need to graduate at this time and this time and this time and this time. And trust you me, I deferred for a year.
Wow. We uko better ni one year.
I deferred for a year.
Kuna mwingine amedefer hata ajui atarudi lini.
Na sikudefer niolewe, sikudefer juu nilipata ball,
We are the same.
Yeah.
Hata mimi nilifaa nikae kwa keja tu.
sikudefer juu ya blah blah blah. Nilidefer due to unavoidable circumstances that
Oh.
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 I guess I can't share like right now, but I will one day.
Okay. Maybe one day on this pod soon.
Oh, maybe one day. So I deferred.
Next episode.
Next, oh, next episode.
I deferred, and after I deferred, I was very sure. I deferred in 2024 around June. And after I deferred, I was like, maybe I'm doing this for 2 months and then I'll be back to school. Maybe by September, you see?
Then it prolonged.
And nikaeka hiyo kwa akili. And not looking like the other side, mambo iko sawa. So hiyo kitu ilinikula akili. I was so stressed.
Brain.
I was in a bad place. I won't lie to you. Hadi nakutana na msee ako like, "Kwani hujaenda shule?"
Uh-huh.
And I'm like, "Why are you asking me that question? How do you expect me to answer you that?
To answer that.
You seen me right here, right now. Why are you asking me that question?"
Ni mbaya.
And the moment that this person asks me like, "Why are you not going back to school?
Anataka kujua unarudi lini?
Why are you not back to school?" Tears zinajaa kwa macho and I'm like, "What do you want me to tell you? Okay, what do you want me to tell you? I'm not back to school because of this and this and this.
And this and this.
Why do you want me to tell you everything?
Na kuna vitu siwezi explain.
Is it a must you know everything?" You see?
Ni unnecessary. Like,
So hiyo kitu ilinikula. In 2024 I was way overwhelmed na mambo na shule. I want to go back to school.
Like it ate you.
I'm seeing my classmates wameprogress, wameenda to the next level, wengine wamegraduate, and I'm like, "My God, what am I
Mungu ba.
Nilikosea wapi?
Mungu.
doing?
Nilikufanyia nini?
What's wrong? What's wrong?
Mimi unaninyorosha.
Kwani uliamua nikuwe example?
Mbona mimi yani mbona mambo yangu inaenda mrama, zingine za wengine zikienda straight?"
Yeah.
Kina msa.
And that made me, to be honest, that made me kind of withdraw from church, to be honest, because I was way too consistent in the church. Nilikuwa na lead worship church and I felt like, yo, why am I going through all this and I'm serving the same God that these guys are serving, you see?
Wow. Hallelujah. Asante.
And it made me kind of withdraw. And I came to notice God doesn't leave us. Ni sisi wanga tunamwacha.
We leave God. God doesn't leave us.
The same thing that I did. Nili withdraw because I felt like I'm praying, I'm fasting, I'm doing everything right, but one thing that I'm asking for, you're not doing.
Haukuwa patient enough.
Just one.
And I came to learn that everything happens for a reason.
For a reason.
Exactly.
My story si story ya msee mwingine mwenye anafaa kugraduate this year ama last year ama next year. It's a very different story.
Everyone has a different story.
So when I came to understand it, when I came to accept, because I was in denial for the longest.
Oh.
When I came to accept that, you know what, this is what has happened. I have to accept that situation home iko hivi and hivi. I'll go back to school when it's necessary. When I came to accept that, trust you me, I had a peace of mind. And I was like, you know what? You know, we plan and God plans. And remember, God is the best planner.
The best planner.
So I was like, you know what? This year, God, I'll do it your way.
Niwe.
Nimekuachia.
Nimenotice na plan sana
Alafu
Acha kama
na alafu nasahau if you're
haiendanishi na plan yako.
exactly.
involved in my plans.
Go drive me.
So this time round na kuachia histori yote.
You have a driver.
Deal with it. Deal with it venye utadeal nayo. And last year, trust you me, hadi mtu akiniuliza like, ujarudi bado, it never hit me.
Iko inakuhit hivyo.
The same
Haikunipea ile vibe yenye nilikuwa like, mbona unaniuliza hivi na
ile stress, ile pressure.
Exactly.
Oh.
jam. I was at peace and I was like, nitarudi tu and the time is right, you see? Yeah, so I'm trying to encourage someone here mwenye maybe anapitia the same thing yenye nilipitia manze.
Yeah, sure.
Everything happens for a reason. Inaweza kuwa hadi reason yako ya kuomoka si ya shule. Inaweza kuwa ni luck. But the people here have luck out here.
Mbaya sana.
And
Sisemi usisome,
Mbaya sana.
I always pray.
but people out here have luck.
Na your friend's luck is not your luck.
Unapata place ya kuomokea
Remember
Thank you. Thank you, bro.
ni luck yako.
Remember that.
Exactly.
Thank you. Your friend's luck is not your luck.
Your friend's luck is not your luck.
You need to find your own path.
So, juu friend yako amekuwa na luck, usiseme pia wewe uko na luck.
Cheers to that. Juu yeye ameomoka, usidhani ati wewe utaomoka.
You don't know about that. You don't know about that.
I think utaomoka.
Fanya mambo yako.
Enda shule bado, soma, get that degree that you want to get, right?
It was their luck, not yours.
Yeah, so I'm trying to encourage someone out here mwenye anafeel like ni kama anafeel God amemsahau, ama anafeel like he or she is between a rock and a hard place, ajui afanye nini at the moment. Let me tell you, God knows your story.
God will never forget you
You will one day use your test as your testimony.
as a testimony.
So,
Hallelujah.
Amen.
like, enda tu na pace ya God.
Ushuhuda.
Consult God in everything that you do. Because mimi, the moment I learned that and nikakuwa in acceptance, nikaacha kuwa in denial, I got peace.
It was the best.
Like, peace, totally peace. Sijai kuwa na feel vibaya nikiona wengine wakigraduate. Because I remember in 2024 naona wengine wana graduate Kabarak University, we do graduate at December.
I love it.
Manze nalia, hadi sitaki kuwatch.
Usha graduate.
Inakutouch mbaya sana.
But then nikuulize like
Hata utai hiyo ndio siku mtu anakaanga hadi offline.
Sitaki kuwatch, I'm like, manze, nafaa kuwa hapa na wase nikigraduate.
Unakuanga Nakuru Kabarak.
Yeah, nakwanga Nakuru
Oh, nice.
Kabarak
Kabarak.
hebu nikuulize swali,
University.
Hata Glow, unakumbuka Glow?
like why is it like nini?
Oh, by the way, oh.
Why is it like
Yeah, our first ule guest.
acha nimuulize tu swali
Glow alikuanga
Niko na
kwa hiyo story
fit.
memories zake, tutawapea, tutaongea.
yake. Namkumbuka.
Unamkumbuka?
Mbaya.
Like why is it hawa wase wenye wako too much kwa Christianity, like hawa kuimba nini
She should come back. I'll text her.
Yeah, they go through a lot.
ndo wanakwanga na hizo, like is it that maybe wako na expectations like Mungu anafaa kuwa always there?
Let me tell you something.
Juu
Let me tell you something. I came to notice being a Christian is not easy.
Si rahisi.
You will go through trials and temptations.
Kwanza juzi nimepatana na pasta wangu.
Temptations will conquer. Will all zitakupiga.
You will go through yani utapitia vitu hadi ushangae.
Jesu.
Kwani which God do I serve? Enye hao wengine.
Na ni kama
Hadi unaweza pata mwingine si Christian lakini mambo yake iko swift.
Sure, direct.
Unashangaa what's happening.
Mimi
But
Kwani mi Mungu
naonanga
let me tell you, mimi naonanga hiyo inakuanga a test from God.
nilikosea wapi? Mungu nilikosea wapi?
Hiyo
uko sure ni test?
I feel like it's like that.
inakuanga a test from God. Like anatakanga like kuona like
Ati uko sure ni test?
Mimi naonanga ni
where is your faith? Like anatakanga kuona who will you run to ukiwa na hizi mashida? Kwa sababu in the
Wewe unaonanga ni nini?
Mimi
book, I don't
Oh,
naonanga like
know, in the book of James or First Peter inasemanga consider it pure joy when you go through trials, kwa sababu inakufanya ukuwe mature.
na Amen.
And you get
Consider it pure joy when you go
Yeah,
stronger, stronger, my
msee
inakufanya ukuwe
guy.
na go through trials and I consider it like joy.
mature and stronger. You try and then you see when you're going through all this, usisahau kuambia Mungu, make me
Tashwishi.
Asante.
learn the lesson mbona I'm going through all this.
Oh.
You see when you get the lesson of what you're going through, itakuwa swift kuelewa the ways of God, the plans of God.
Mungu ba. Ushapata conclusion?
Na hivyo ndio utachanga kuwa na pressure.
Ni mbaya.
Let me tell you, God, ile time God ako kwa silence, haimaanishi amekusahau.
Hapana.
He's planning greater things for you.
For you.
The book of the Jeremiah inasemanga, for I know the plans that I have for you, plans for good and not for evil, plans to give you a future and a hope.
I have for you plans to keep you, plans to give you and a hope.
So God anajuanga, God anajuanga, God knows what you're going to become in the next 10 years, in the next 20 years.
Amen. Yeah.
So like, manze, if you see,
But ache kunifanya ikuwe hard basi nifungulie milango God.
Lakini kwa nini God anafanya?
let me tell you something.
God, you know my destiny.
Kila mtu hupitia hiyo njia, lazima upitie ka trial fulani.
Lakini kwa nini yangu inakaa ni ngumu? Kwa nini yangu inakaa ni ngumu kuliko ya wengine?
Lazima mwingine atakuja, wengine wanga wana, wengine wanga
Ndio maana nilikuwa nasema hii stuff hata haikuangi test usikii.
Haikuwa
wana, wengine haikwangi test na kuanga nini?
Like unaona hata kila mtu hata mwenye ako kwa Christianity
Yeah.
Pastor Pinto in it.
anapitia, but for you like uko na hiyo mentality like naombanga sifai kuwa napitia hivi, so inakuhit,
Let me tell you something. Let me tell
Oh, wewe unajifanya uko too righteous.
una get. But hao wengine pia wanapitia, si ati wewe umekuwa kwa test, ni kila mtu life iko hivyo.
another thing about, let me tell you something, Pinto. You see another thing about this test, the moment a man of God ame prophesy something great over your life, hapo ndio battles zinaanza kurise.
Yeah.
Kwa sababu the devil is not happy with the prophecies zenye zimemekiwa, kwa sababu you're going to be great.
With the prophecies.
Lakini hataki ukuwe great.
Unajua pia huyo mtu amecheza na akili yako, amekuharibu, ati utakuwa nini?
Sababu the devil, no, hajacheza na akili yako, ni kitu ameona.
Amekuharibu, imagine amekumanipulate.
Let me tell you something, these things zina, no, si mambo na
Wait. Unaenda kanisa gani kwanza?
Only AIC.
manipulation. Relax, mimi si wa war, mimi si wa war.
Oh, huu ni wa Bomani, hafai unajua watu wote ndio wanafaa kuwa na hiyo nini sana.
Relax, watu wa war msinikujie. Let me tell you something. You see, when a man of God or a woman of God ameprophesy something, hapo ndio sasa challenges zinakujanga. Na kwa hizo challenges God anatakanga kuonanga utafanya nini kwa hizi challenges. Will you be patient when he's silent? Will you be patient?
Umesema war.
Relax,
But why
No.
watachana na war.
is he testing me to my limits?
I have to say this. No, there's this case. I always follow up like news. I am top, top, top kila siku daily. No, there's this story of a world that caught me.
Yeah. Zote za world.
Yani, no.
Okay, tuachane na war, tuseme si Mackenzie
We no. Tulia.
Okay.
basi.
Zote
We are
Sababu ya Mackenzie ilikuwa ya
za world huwa zinatushika we.
no.
kubrainwash watu.
This one is crazy, man. Tell me why
Ni mbaya.
Why? Why?
Awuor had to provide documents to prove that he has healed an HIV person back to negative from positive.
Let me tell you something.
No, let me speak. No, Awuor had argued with the government, akaambiwa to a point that if the nini don't match the results, unajua kuna what you bring in, hizo ni documents, hizo ni makaratasi, tukupime huyu mtu mmesema hapa
Mimi nasikanga jina yake nacheka.
Alikuwa na ukimwi.
akona HIV, apatikane ana.
Ana nali.
Do you think that thing will spike mass changing of people? Like watu wengi wataamini. Like unaona kama prophet wa Ghana, the one Igbo mwenye alitengeneza axe,
Let me tell you something. Let me tell you something.
Mwenye alinunua Mercedes.
no us Miki, na alafu after amedonatiwa
Akanunua Benz.
Akanu
akabuy Mercedes Benz.
Na Benz.
Let me tell you something. Let me tell you something, cultures.
Mercedes Benz mzima.
Let me tell you something.
Okay.
You see, the moment you read the word of God and you understand it, it will be so hard for you to be deceived
Buy a Mercedes.
It would be so easy for
by any.
Easy.
No, as long as umesoma the word of God, you know the
you to be deceived. It will be easy for
Easy.
word of God says and this
you to be deceived.
So
and this, utakuwa, it will be so hard for you to be deceived.
no, it will be too easy. It will be too easy.
Hello.
No, it will be so hard for you.
So talking from experience, wajua mi naongea from experience.
Ukweli yote iko kwa the Bible. Ukweli yote iko kwa the Bible.
Wajua unaona mapasta huwa wanatu brainwash na the same Bible.
Wewe jua Bible vizuri.
Si ati wao tu brainwash na kitu ingine.
Si
Ni kitu iko hapa kwa
It's the same
ndio
scripture.
Bible.
nakwambia hiyo Bible isome vizuri, ielewe vizuri.
Ukisoma na uelewe ndo wanakubrainwash
One thing I know for
See,
kabisa. Ndo
sure,
they can't brainwash you.
wanakumaliza. Wewe sasa umebakisha kidogo hivi wakutoe.
Umeelewa vizuri.
Kitu nafaa episode yake.
We kazi yako ni
Umeelewa.
hii inafaa episode yake, faith,
Let me tell you something.
Nafaa episode yake
anything to
Let me tell you
manze.
do with Christianity,
something.
Manze.
angori.
Pastor Mackenzie alifikaje to a point ana brainwash watu wachome IDs? They had important documents that they had, birth certificates, KCSE certificates, university certificates.
ati ni millennials.
Hizi certificates important.
Faith, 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 faith.
Si mambo na faith.
I'll say this.
Let me tell you, the Bible says, my people
Hiyo ni brainwashed we. Hiyo si faith.
Perish because of lack of knowledge.
perish because of lack of knowledge. That's why I'm telling you, jisome Bible, elewa vizuri.
Thank you.
It will be hard for you to be deceived by any man of God.
Na pia tutajimaliza na our own knowledge.
Knowledge. Thank you.
So the more you doing that, the more unajimaliza also.
Unaona, I'll say this, eh?
Unaona
Wind up, wind up.
No, let me tell you.
I'll say this. When you are so much into the religion stuff, when you have entered like your whole body, your whole form, yourself, umekuwa so much engulfed in believing and
As we wind up.
Nyinyi mtafanya mokoro
faith.
Brainwashing
anitoe kwa
Everything you do,
unaonanga.
inheritance.
thank you, everything you do will be according to what your pastor tells you because you believe they say the truth.
Brainwashing, let me tell you. No. Ukifika that point,
The truth.
Ni path una follow.
Yes.
They
Ni path una
let me tell you.
are leading you.
follow.
Let me tell you something, cultures.
They are the voice of God.
Ukiona umefika that point, we jua umewekwa, hiyo ni cult umewekwa na ujui.
It's not a cult.
Oh,
It's a belief.
Ikifika to that point, you are following a man.
Exactly.
Sila
Una the same way pia.
You're following a man.
I believe that Jesus is the God
Vitu zenye anasema, hiyo ni cult.
Unaona
Hiyo ni
and
pia mimi
cult.
is the redemption.
mculture.
Wewe jisomee Bible yako na ujue ukweli.
Anything yenye inakam na hiyo what I believe in, I'll literally go with it.
Sikiza mcultures. Mcultures.
This is the way to redemption.
Mcultures. Jisomee
Unaona
Even don't
Bible yako, jua ukweli yako.
pia mimi sema
Don't let any man interpret the word of God for you.
nakwambia venye watu wa kijiji wanafikiria. Yeah?
Don't let any man interpret the word of God for you.
amen.
Don't you let any man interpret that.
Amen.
But si ndio kumeona kuna kanisa.
Understand it we mwenyewe. As long as umesoma and
Si ndio maana
Amen.
umeuliza, umeask God for knowledge, wisdom and understanding. Why are you asking another man to interpret the word of God for you?
juu yeye ndo pastor.
Why? No.
Juu yeye.
No. No one is perfect. Men are not perfect.
But pastors
No one is
I think tunafanya episode
wait,
perfect.
ya Isa.
pastors wanajifanyanga like
It needs its own nini.
No one is perfect. Hadi the Bible inasemanga no one is perfect.
We will have to talk this on its own episode, manze.
We try to be perfect.
We will invite you on this
Ebu muilete.
I think the more
matter, back to it.
Hallelujah.
unasoma Bible, the more pastor anakuwa easy kukubrainwash
But
No.
kabisa, kukutoa into the nini kabisa.
Hii topic inakuanga so large, manze, and you have to believe your own thing and stand with it.
Wewe
Exactly.
That's what it takes.
Ukikubalika kubrainwashiwa na pastor, wewe sasa ndo ule msee Proverbs, wewe ndo ule msee Proverbs inakuitanga full.
Ama watu waende kanisa na wakule jaba. Juwezi kufix ukuwa jaba.
Full, full every now and then.
Washaniita fool.
Full. Proverbs inakuitanga full karibu kwa kila chapter.
Ni mbaya. Hey, adios manze.
Yeah. Adios muchacho.
Anyways, manze,
Kwa nini wameniita fool sasa?
Talk talk.
lazima we talk, we will invite her for this much talk and have much depth on this.
Yeah, exactly.
But for now, episode 50 for Tribe Mates, manze, has been so great.
Si umeona? Wait.
Something you have to say?
Ukijua sana kuliko pastor wanakuitanga fool.
Yeah.
Hello.
Hello.
Ukijua sana kuliko pastor wanakuitanga
Faith,
Episode 50.
fool.
anything?
So,
Wind up.
you guys, see you next time. We love you.
Just pray, pray.
Pray, trust in God,
Yes. Have faith in us.
Subscribe.
and have faith in us and God.
And subscribe.
Amen.
No.
God will align your paths.
Have faith
And we love you.
Us.
Take care.
in her us.
We love you, fam.
2026, new year, new resolutions.
We love you, Tribe Mates.
We wish you nothing but the best. Have a lovely
Yeah.
Yeah, manze. Thank you so much, guys.
Week, week,
year.
Adios, muchacho.
And have a lovely week.
week and weekend.
We love you. Mwah, mwah, mwah.
Anytime you are down, just have faith in us.
Sawa, Faith.
Yeah, and don't forget to subscribe at Tribe at
Done.
We need follow us.
18 Podcast.